Tiriri, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu izidi kusaidia wajane na mayatima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ikiwa nipo sehemu ya Likoni Mtongwe katika madrasa inayojulikana kama Jannatu Firdaus litahfidhi al-Qur'ani al-Karim. Nimekuja mimi kuja kumzuru mama mnayemuona hapa ambaye kwamba ndiye msimamizi wa madrasa kama hii, kwa kuchukua jukumu la kuweza kuangalia watoto mayatima mnawaona hapa mbele yenu. Jukumu kama hili si jukumu rahisi, ni jukumu zito. Mtu mwenyewe kwa watoto wake wawili ama watatu humpeleka mbio kulingana na maisha namna yalivyo, lakini kuna watoto hapa ambao kwamba baba zao wameenda mbele za haki, wako mitaani wanazurura, ndio wakasimama kina mama kama hawa, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, kufungua vituo kama hivi ili hao watoto wajihisi wako nyumbani na ili hao watoto waweze kupata haki kama wanavyopata watoto wengine kupitia wazazi wao. Ndio kaona na sisi kila sana wakati Al-Yatim Project Group twazuru sana orphanages kwa lengo kuwafikishia chochote tutakachojaliwa kwa kutoka kwenu nyinyi wafadhili, ili mayatima hawa na wao waweze kupata vyakula kwa kupitia sababu ya mikono yenu. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na Mwenyezi Mungu awabariki. Hapa leo tumekuja kufikisha chakula ambacho kwamba chatoka kwa Ummu Haitham. Ummu Haitham, Mungu akubariki. Leo tumekuja hapa wakati wa dhuhuri. Ukitizama hawa watoto kwa namna walivyo, weza kuwa hata namna ya jioni hawaijui watakula vipi, lakini kwa chakula chako kiwe ndio sababu watoto hawa kuweza kula jioni na kesho na siku zitakazofuatilia. Mungu akubariki sana, Mungu akuhifadhi kwa sadaka uliyotoa. Biidhnillahil karim, hutoteseka wala hutobabaika wala hutohadaika wala hutopata matatizo yenye kukutia maudhiko katika moyo wako. Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na familia yako, akutengezee mambo yako. Penye uzito Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, na penye uwepesi uzidi uwepesi juu ya uwepesi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Namkaribisha mama yetu hapa aweze kutupa mawili matatu. Karibu.
Mtishikioni. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa, jina langu naitwa Mama Dhahabu, ndiye mwenye watoto hawa, lakini nina mitihani mikubwa ya chakula kila siku na mshahara wa walimu, na walimu watatu hapa, lakini mshahara ukifika mwisho wa mwezi nahangaika kweli ndio niweze kuwalipa. Basi ikiwa Mwenyezi Mungu atawezesha unisaidie huo mshahara. Na nina watoto wanne ambao wamfanya KCPE walipita vizuri, wako hapa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri.
Shukran, shukran, shukran. Ni ombi hilo kalitoa mama, sema kuna walimu wanaosomesha hapa, mwisho wa mwezi na wao wataka kulipwa. Changamoto yake kubwa ni hiyo kwenye kuwalipa walimu hao kuwasomesha mayatima hawa. Bali sitoshi, kuna watoto ambao kwamba ni wanne ambao kwamba wamemaliza klasi cha 8 na wamefaulu vizuri, lakini mayatima wataka kuendelea na masomo lakini hawajui namna watafanya vipi. Ndilo ombi la mama yetu kwetu sisi sote tunaoitizama video kama hii. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumepokea riziki hii. Mwenyezi Mungu akubariki, akuweke mahali pema. Mwenyezi Mungu akuweke Jannatul Firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana, fil akhirati hasana, qina adhaban nar, qina adhabal qabr. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilayka yurja'ul amru kullu ala ni'mihi yasiru ahlul anta an tuqbad, ahlul anta an tuqbad wa innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala sayyidina.